Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online, nikukaribishe katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho huwa kinakupa mafundisho na elimu kutokana na mambo mbalimbali. Mimi ni Khairat Haji na studioni siko peke yangu, nipo naye Sheikh Salum Msabah. Sheikh Salum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu katika studio za Alfatah.
Ahsante sana.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, kama nilivyokujulisha kwamba kipindi ni Uislamu kwa Hoja na tunaye Sheikh Salum Msabah, na leo tutazungumzia kuhusiana na mada ya tohara. Mada ya tohara ni kubwa mtazamaji, lakini tutapata kujifunza taratibu taratibu kuhusiana na mada hiyo. Sheikh Salum, kwa vile tunazungumzia mada ya tohara, tungepata kujua kwanza nini tohara?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Neno hili tohara ni neno la Kiarabu, na katika Kiarabu fasaha linatamkwa tahara, si tohara, lakini kwa sababu sisi tumepata zaidi maneno ya Kiarabu kupitia watu wenye asili ya Oman na asili ya Yemen, ambao wengi wao katika lugha zao za mitaani na vijijini wanasema tohara, lakini asili yake ni tahara. Na neno tahara maana yake ni usafi, ndio hasa maana yake. Lakini katika dini ya Kiislamu ikisema tahara, unakusudiwa usafi maalum ambao ukiwa nao usafi huo unaruhusiwa kuingia kwenye mambo ya ibada. Kwa hivyo kama vile mtu kukoga janaba, kutia udhu na kuwa safi katika mazingira yote yakiwa katika jinsia ya kiume au ya kike kwa ajili ya kufanya ibada, hiyo ndo tahara. Kwa hivyo tahara maana yake ni usafi unaokuweka tayari kwa ajili ya kuruhusiwa kufanya ibada za dini ya Kiislamu.
Na umetuelezea kwamba hii tohara hasa imejikita katika yani umaalumu wa kwamba ukishakuwa na hiyo manake unaweza kuingia katika ibada tofauti, kama mfano uliotutolea wa udhu. Sasa tunataka kuzungumzia hasa kuhusiana na masuala hayo, manake ndo tunaingia ndani huko. Kama mtu anayetakiwa kuswali lazima awe na udhu. Sasa nini hukumu ya mtu ambaye ameshindwa kutia udhu? Manake kuna kuwa na vitu mbalimbali ambavyo pengine mtu vinamkosesha. Kuna mtu labda ameungua, anashindwa kutumia maji, lakini pia anashindwa kutayamam manake. Kwa hivyo nini hukumu ya watu kama hawa?
Naam. Bila shaka yote katika dini ya Kiislamu hakuna ibada ya sala inayoweza kukubaliwa bila mtu kuwa na hiyo tohara tunayosema, ambayo msingi wake wa kwanza ni udhu, ambao udhu unajulikana ni maarufu katika dini ya Kiislamu, kukosha viungo vilivyotajwa maalum kwa nia ya kutaka kuingia kwenye ibada hasa ya sala. Na vile vile katika Uislamu imeruhusiwa kuwa pale ambapo maji yamekosekana au kwa sababu yoyote ile mtu anashindwa kuyatumia maji kuingia kwenye jambo linaloitwa kutayamam, ambako ni kutumia mchanga wenye vumbi kwa ajili ya kupangusa viungo viwili tu, uso na mikono. Na wengine wanasema viganja tu vya mikono, na wengine wanasema mpaka kwenye vifundo, lakini kwa vyovyote itakavyokuwa ni uso na mikono. Lakini kwa swali ambalo umeliuliza la kwamba sasa mtu mathalan ameingia katika mazingira ambayo maji hawezi kutumia na mchanga pia hawezi kutumia, je, mtu huyu katika Uislamu anafanya vipi ibada zake? Na lazima tumfafanue mtu wa aina hii ni mtu wa aina gani. Kwa mfano amepata tatizo la kuungua, kwa hivyo amefungwa labda mabendeji au amefungwa dawa fulani katika viungo vyote vile ambavyo atavitumia kwa ajili ya udhu. Kwa hivyo maji hawezi kutumia, na vile vile hawezi kutumia mchanga kutokana na hali ya dawa alizokuwa amefungwa. Hatakiwi awe na harakati nyingi za kupangusa na kushika yale maeneo. Je, mtu wa aina hii atafanyaje? Na mtu mwingine wa kesi nyingine kwamba amefika mahala katika nchi ni ya baridi sana, ardhi imeganda, barafu tupu, hawezi kutumia maji kwa hali ya baridi, lakini na hilo vumbi nalo halipatikani kutokana na hali ya barafu. Na hiyo ipo katika baadhi ya nchi duniani, kama vile ukienda Alaska unaweza kukutana na mambo kama, hata ukienda Australia katika baadhi ya sehemu unaweza kukutana na hali kama hiyo, na sehemu nyingine za barafu duniani inawezekana kutokea katika hali kama hiyo. Urusi nayo ina maeneo kama hayo. Sasa je, mtu akifikia katika hali kama hiyo hawezi kutumia maji au maji yamekosekana na hawezi kutumia mchanga au mchanga umekosekana, anafanyaje? Anachofanya atasali hivyo hivyo bila ya kujitoharisha kwa namna yoyote ile, kwa sababu Qur'an inasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kadiri ya uwezo wenu. Sasa kadiri ya uwezo wake hapa ni kusali vile vile kama alivyo, na kwa hivyo atasali kama alivyo. Wako baadhi ya wanazuoni waliopendekeza kwamba atafanya ishara ya kuwa anatia udhu, yaani ataonekana kama vile anatia udhu lakini bila kutumia maji, bila kutumia chochote, yaani atafanya vitendo kama kuigiza tu. Lakini rai hii haikupewa nguvu sana, kwa sababu inaonekana kama ni kulazimisha jambo ambalo halipo. Unamuigizia nani? Unamdanganya nani? Hakuna sababu.
Kama mchezo manake.
Inakuwa kama mchezo wa kuigiza. Kwa hivyo hakuna sababu. Hii rai ilikuwepo, lakini haikupewa nguvu sana na wanazuoni. Na wako waliosema utatafuta kitu chochote chenye asili ya ardhi kama vile ukuta, halafu utagonga tu.
Kwenye ule ukuta, halafu utaonesha ishara ya kutayamam. Au kama kuna bati, kwa sababu nalo linatoka kwenye ardhi, kuna chuma ambacho pia kinatoka kwenye ardhi, au kuna mbao ambazo ni miti inatoka tena kwenye ardhi, basi utaashiria hivyo.
Kwenye
Lakini pia nayo rai hii haikupewa nguvu sana, kwa sababu nayo ni ya kujilazimisha sana. Maana Qur'an imeshasema ni udhu, ukishindikana udhu ni kutayamam. Hakuna alternative nyingine iliyotajwa kwamba ikishindikana kutayamam lifanyike nini. Kwa hivyo kwa vyovyote vile itakavyokuwa, baada ya hapo ni kusali mtu kama anavyoweza. Sasa swala la msingi, akisha sali bila udhu au kwamba hakukoga hata hilo janaba, amesali hivyo hivyo alivyo kwa sababu ya kukosa maji au kushindwa kuyatumia na kutokupatikana mchanga. Je, baadaye akirudi kwenye mazingira ya kawaida ya kupata maji au hali yake ikamruhusu kutumia maji au kupata mchanga au hali yake ikamruhusu kutumia mchanga, arudie tena upya kufanya zile ibada au ndio zimeshatoka? Wako waliosema arudie zote zile zilizokuwa kazifanya kwa sababu alizifanya bila udhu wala kutema. Na wako waliosema pana, alitimiza wajibu wake kwa mujibu wa mazingira aliyokuwa nayo. Hii rai ya kusema arudie zote si rai yenye nguvu sana, kwa sababu ni kumbebesha mzigo mtu baada ya kutekeleza jukumu lake. Tuchukue mfano wa kibinadamu. Ikiwa we kawaida unatakiwa nyumbani kwako upeleke kitoweo, nyama au samaki au kuku, halafu ukashindwa ukawa unapeleka mboga za majani au maharage. Siku utakayopata uwezo unapiga hesabu ya vitoweo uliodaiwa mwaka jana, vyote uvirudishe.
Haiwezekani.
Hakuna kurudisha vitoweo vilivyodaiwa mwaka jana. Sasa huu wajibu wako wewe ulishautekeleza kwa mujibu wa mazingira yaliyopo, na Mwenyezi Mungu atauchukua kama ulivyo, na hakuna haja ya taklifa ya kurudisha chochote katika hayo, itakuwa ametimiza wajibu wake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.
Sheikh Salum, hapo hapa tubakie. Je, kwa mtu ambaye ndio tushasema hivyo hakuna maji labda na hawezi kutayamu kutokana na sababu tofauti ambazo tumezungumza, lakini bado ana wasiwasi, yani hata kama ana swali lakini ana swali kwa wasiwasi, manake ndio sijatia udhu, sijafanya hivi, hili liko vipi?
Wasiwasi upo kwa binadamu na ni sehemu ya maumbile ya binadamu, hasa anapohisi kuwa labda sitimizi sawasawa wajibu wangu. Na jambo la wasiwasi ni kubwa sana, kwa sababu wengine hata akitia udhu pia anakuwa na wasiwasi, na wengine hata akitayamam pia anakuwa na wasiwasi. Wako watu ni wana tatizo tu la wasiwasi.
Wasiwasi.
Sisi tunachotaka kusema ni kwamba ibada Mwenyezi Mungu anaipima kwa juhudi ya mtu. Madhali umejitahidi kadiri ulivyoweza, basi fanya vile ulivyoweza na ondoa wasiwasi. Kuna mwanachuoni mmoja mkubwa sana, ni mmoja katika matabina, aliwahi kusikika akiomba dua baada ya kushakusali, akawa anasema Allahumma hadhihi salati sallaituha wala uhsinu ghairaha fataqabbalha minni ma'a taqsiri wa nuqsani fiha ya rabbal alamin. Dua hii, kipande cha dua kikubwa sana cha mcha Mungu huyu, anasema Allahumma, ewe Allah, hadhihi salati sallaituha, hii ndio sala yangu nilokwisha isali, wala uhsinu ghairaha, wala siwezi kusali vizuri zaidi ya hivi. Hivi ndio juhudi yangu ya mwisho, nimejitahidi ya Rabbi, nimesali, basi fataqabbalha minni, ikubalie kutoka kwangu, maa taksiri, pamoja na upungufu wangu, wa nuksani, na upungufu mwingine, fiha, ndani ya hii sala, vyote vikubali ya Rabbal alamina, ewe Mola wa ulimwengu. Sasa sisi hatuna uhakika juu ya usafi wa ibada zetu, kwa hivyo juhudi ndio ukomo. Umefanya juhudi, umefika mwisho, ukisema hapa ndio juhudi yangu, palipobakia mwachie Mwenyezi Mungu, wala usitie wasiwasi. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, anazikubali sana ibada za wamchao Mwenyezi Mungu hata kama zina mapungufu. Kwani sisi tukiabudu tunamuongezea nini Mwenyezi Mungu, na tukiacha kuabudu tunampunguzia nini Mwenyezi Mungu? Ni rehema zake tu, anakubali ibada zetu. Inshallah tuondoe wasiwasi na Mwenyezi Mungu atazikubali ibada zetu.
Amin. Sheikh Salum, sasa hapa tunarudi kwa watu wajanja janja, maanake kuna watu hao kazi yao ni hii, wakionyeshwa hivi yeye lazima atazungusha.
Ndio akatishe kona.
Sasa hapa tumezungumzia masuala kama hayo ya baridi, lakini bila shaka baridi hii tunazungumzia ni ile kali, maana kuna maeneo mengine kama uliotaja kuna barafu tu, manake unashindwa hata kupata hayo maji yenyewe. Sasa kwa baridi za kawaida, yani labda mtu kaamka tu alfajiri anaona kwa baridi hii nenda nikachukue maji nioge na nini, yani kwa hiyo akiitumia kama ni sababu na akisema mimi nimewahi kusikia hili likoje, kwa ajili tu yani baridi tu ya kialfajiri alfajiri au ya kaenda sehemu ndogo, wala si kama ya kufanya hivyo ya kumkalifu.
Nashukuru angalizo zuri hilo, kwa sababu wako binadamu wanapenda kuziona sheria zina mapengo ili waweze kupenya. Hapa hakuna pengo la kupenya mtu, kwa sababu katika ibada hakimu wa kwanza ni we mwenyewe, kwamba nilichokifanya hichi kweli nimekifanya kwa uwezo wangu au nimekifanya kwa kubabaisha. Kwa hivyo hizi baridi za utete, kwamba baridi ndogo tu mtu hataki kutia udhu, anatafuta vijisababu hizo, bila shaka yote katika sheria hazikubaliki. Baridi inayozungumzwa ni ile ambayo itamuathiri mtu ama kumsababishia maradhi au kumuongezea maradhi aliyonayo au kumsababisha ashindwe kutekeleza majukumu yake mengine ya maisha baada ya kuchezea maji.
Yale, na mara nyingi yanategemea ushauri wa daktari. Kama daktari bingwa akisema usitumie maji wakati wa alfajiri kutokana na hali yako, pengine una pneumonia, ugonjwa wa mifupa, au una baridi kali mwilini, au itakusababishia uwe unatokwa machozi zaidi, au haja ndogo itatoka nyingi zaidi. Ukipata ushauri wa daktari namna hiyo unaweza kufata, au mtu mtaalamu anayefahamu mambo, lakini kwa kuhisihisi tu, kwa kuogopa ogopa tu, hiyo kwa kweli utakuwa unajihukumu mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hadanganyiki.
Shukran sana Sheikh Salum Saba. Nakushukuru sana kwa ufafanuzi huo, maanake unajua kuna watu wale wa kuingia na kutoka.
Asante.
Shukran sana na Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, kwa leo tutafikia hapa, lakini nikusihi na nikushauri usikose kufuatilia kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja kwa kujifunza mengi na mazuri, na inshallah wiki ijayo tutaendelea hapa hapa kwenye mada ya tohara. Mimi ni Khaira Taji, hadi wakati mwingine. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.